Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Unapoamka asubuhi lazima ujue umelala umewaza lipi ambalo utaamka nalo asubuhi mpaka jioni, si ndio? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinapoingia kwenye uchaguzi baada ya miaka mitano, kazi ya kwanza huwa ni kutengeneza sera kwamba katika miaka mitano kitawafanyia nini Watanzania. Sera hiyo huwa tunaita ilani, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utakuta tunavyo vitabu vingi na sasa nafikiri vimeshatawanywa. Kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anacho kijitabu ambacho kinaonyesha dhahiri kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka mitano hii inayokuja 2025 mpaka 2030 tutawafanyia nini Watanzania. Ndugu wananchi, sisi kama Watanzania tunayo sehemu tunajua tumetoka, tunajua ni wapi tupo na tunajua ni wapi tunataka kwenda. Sasa kwa sababu tunafahamu tulikotoka, tulipo na tunapotaka kwenda, tunafahamu kabisa kwamba chama cha kuweza kutimiza ndoto zetu za kule tunapotaka kwenda ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hicho kinajua tumetoka nacho wapi, tumefika nacho wapi na tunataka kwenda nacho wapi. Hapa Chibingo tulikuwa tunakuja miaka ya 80 kutafuta mafundi, kulikuwa na mafundi wazuri sana wa mbao. Lakini tunakumbuka sote kwamba miaka ya nyuma hapa barabara lilikuwa ni la tope hili, barabara la Moram, hapakuwa na lami. Ukisafiri kutoka hapa kwenda Mwanza utaweza kukaa siku mbili njiani ndio urudi. Lakini usiku ulikuwa huwezi kupita kusafiri kutoka hapa kwenda Geita. Geita tu hapo ilikuwa haiwezekani. Pori lilikuwa halipitiki hili. Na kwa tafsiri yake senta ya Chibingo ilikufa kwa sababu ya kukosa usalama. Leo nimekuja kushangaa senta hii imeibuka na kuwa sasa senta kati ya senta zinazokuwa kwa haraka kuliko senta zingine. Haya yote ni mambo mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Tumezishuhudia nchi zenye ukosefu wa usalama, watu wanavyokimbia kimbia, akina mama wanavyoteseka. Lakini leo ukija hapa Chibingo tulivyoingia na tulipokuwa tumekaa, tunamshuhudia bibi wa watu anayakata mangoma. Maana yake sio kwamba amejifunza leo kucheza, amekuwa kwenye furaha kwa sababu hakuna vita. Kwa watu ambao hawajawahi kushuhudia vita, wanaweza wakasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kazi. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi. Watanzania wote sisi tunaonana kama ndugu. Mnaweza mkasafiri na mtu gari moja tu, lakini mkiteremka chini, mmemaliza safari yenu wote mmekuwa marafiki. Ukweli si kweli? Mnaanza na kualikana, utakuja unitembelee. Hii ni nchi ya ajabu, hii ni nchi nzuri kuliko nchi zote barani Afrika. Lakini hata wazungu wanatutamani kwa sababu wameshindwa kukifanya hiki walichokifanya waasisi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwasisi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndugu yetu mzee wetu Mzee Karume. Walifanya kazi kubwa sana ya kutuunganisha sisi kama Watanzania. Lakini mbali na hivyo, mbali na habari ya usalama, serikali ya Chama cha Mapinduzi Imeendelea kutengeneza miradi mikubwa mikubwa ya kimaendeleo. Imeshasemwa hapa, siwezi nikairudia. Lakini sasa ukiangalia hiyo treni ya mwendokasi ambayo inatengenezwa, hizo reli zinazotengenezwa kutoka Dodoma, sasa imeshatoka Dar es Salaam hadi Dodoma, inatoka Dodoma mpaka Mwanza. Maana yake ni kwamba utapata bidhaa kutoka Dar es Salaam bandarini mpaka Mwanza. Bei ya vitu itashuka kwa sababu tutakuwa tunaweza kuvipata vitu kwa wakati. Yote hiyo imefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki chake cha miaka 4. Na huyu mama kwa kweli tusipomtendea haki kumpa kura, tutakuwa tunamuonea, kwa sababu mama huyu ameichukua nchi ikiwa kwenye shida. Tumefiwa na rais wetu, lakini kuna miradi mikubwa alibeba majukumu yote. Na kwa kweli akina mama leo mnatembea vifua mbele, kwa sababu hata sisi wanaume tunawaamini, kwa sababu kuna mama ametuonyesha kwamba mnaweza. Akina mama oye! Akina mama mpo? Tarehe 29 mtafanyaje? Tiki moja au tiki ngapi? Mna tena? Akina baba mpo? Akina baba ungurumeni basi. Mbona mnataka kuzidiwa? Akina baba mpo? Oktoba 29 tunafanyaje? Tuna vijana mpo? Vijana mpo? Oktoba 29 tunafanyaje?